Kwa mujibu wa sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 kifungu cha 77 mpaka kifungu cha 86 ambacho kwa pamoja vimeeleza mambo yanayohusu ajira kwa watoto. Sasa mtoto mwenye umri wa kuanzia miaka 14 ana haki ya kufanya kazi nyepesi na kupata malipo stahiki kwa mujibu wa hiyo sheria ya mtoto kuanzia kifungu cha 77 mpaka kifungu cha 86. Kwa hiyo sheria imeruhusu mtoto kuanzia umri wa miaka 14 ana wajibu wa kufanya kazi nyepesi na kulipwa malipo stahiki. Sasa angalizo ni lipi? Ieleweke kwamba kazi nyepesi ni zile ambazo haziathiri afya ya mtoto, hazikwamishi maendeleo ya kielimu au makuzi yake. Na maendeleo mengine inamaanisha kama elimu yake anayoisoma. Kwa hiyo zile ambazo athiri ndio tunazizungumzia kwamba anaruhusiwa kufanya kazi. Hii ni pamoja na kazi ambazo hazina madhara ya kiutendaji kazi kimasomo, kwamba mtoto tunahitaji aendelee kupata elimu na nini ambazo haziathiri. Kwa hiyo angalizo ni hilo. Kwa hiyo kama ilivyo katika kifungu cha 78 sheria ya mtoto, mtu haruhusiwi kumwajiri mtoto katika kazi yoyote ile ya kiunyonyaji. Kadhalika sehemu ya pili ya kifungu cha 12 kinasisitiza kuwa mtu haruhusiwi kumwajiri mtoto katika kazi yoyote ambayo ni hatari kiafya, kielimu, kiakili, kimaumbile, hata katika maendeleo yake ya kiroho. Wanaruhusiwa kuanzia miaka 14 na kuendelea. Sasa kazi yoyote ambayo inahesabiwa ni ya kinyonyaji, endapo kazi hiyo itakuwa na viashiria mambo yafuatavyo, haitaruhusiwa mtoto kufanya nini? Kufanya kazi. Kwa mfano, inaathiri afya na makuzi ya mtoto. Hiyo kazi ukiona inaathiri makuzi ya mtoto, anafanya kiwanda, anapasua kokoto, inamwathiri kiafya, haruhusiwi kufanya kazi. Haya, inazidi masaa 6 kwa siku, hiyo hataruhusiwa kufanya kazi, kwa sababu kule ana haki ya kupumzika, ana haki ya kucheza. Pia kazi ambayo hailingani au inazidi umri wake. Unamtwisha mtoto gunia, unataka ajitwishe gunia, inazidi umri wake. Kuna kazi inazidi umri wake, haruhusiwi kufanya nini? Hizo haruhusiwi kuzifanya. Pia inamlipa mtoto malipo kidogo yasiyostahili. Unajua kuna watu wanawafanyisha kazi ni nyepesi, lakini anamlipa kidogo. Hiyo kazi nayo inakuwa ni ya kinyonyaji, haistahili kwa mujibu wa sheria. Kazi hiyo inahitaji mtoto kufanya kazi nyakati za usiku au kazi zinazotakiwa wafanye usiku. Hizo tunaiziita ni kazi za kinyonyaji. Mtoto haruhusiwi kufanya nini? Kuzifanya. Hali kadhalika kama ilivyoelezwa katika kifungu sasa cha 82 cha sheria hiyo ya mtoto, kazi hatarishi kwa mtoto ni zile zinazofanywa au kumlazimisha mtoto aingie baharini, zinakuwa ni hatarishi zile, haruhusiwi kufanya nini? Kuzifanya. Zinazomfanya mtoto, kumlazimisha mtoto aingie mgodini, kwenye machimbo, hastahili mtoto kufanya nini? Kuzifanya hizo kazi. Pia zinazofanya au kumlazimisha kuponda mawe kama nilivyosema, hizo hafanye nini? Haruhusiwi. Pia zinazomuingiza au kumlazimisha ingie katika viwanda ambavyo madawa huzalishwa na kemikali au kutumika, hulazimishi kufanya nini? Kutumika. Kwa hiyo kufanya kwenye viwanda, hiyo hafanye nini? Haruhusiwi. Pia kazi za baa, hoteli, mahali pengine popote pa starehe, mtoto haruhusiwi kufanya nini? Kuzifanya. Pia kuna kazi ambazo zinamweka mtoto katika mazingira ya jinsia ya mahusiano.
ya kingono au ukahaba, au bila kujali kama analipwa au halipwi. Kuna watu wanachukua watoto wadogo wanawapeleka kwenye mazingira ambayo wanaweza kaingia katika masuala ya ngono. Kwa hiyo hizo ndio kazi ambazo haziruhusiwi kufanya nini? Kuzifanya. Sasa kwa mujibu wa sheria hii ya mtoto. Sasa hii sheria ya mtoto imezungumzia adhabu kwa mtu anayevunja sheria juu ya ukiukwaji au kumwajiri mtoto. Hapo juu kuhusu kumwajiri mtoto kuna adhabu zake zimefanya nini? Zimewekwa. Sasa mtu yeyote atakayevunja masharti hayo ambayo yamewekwa kwa mujibu wa sheria hii ya mtoto anaweza kufungwa kifungo cha miezi 3 au kulipa faini isiyopungua shilingi 100,000 au vyote kwa pamoja. Analipa faini au anaweza kaambiwa faini pamoja na kufungwa kifungo cha miezi 3. Kwa hiyo hiyo ndio sheria imeweka hivyo kwa maana ya ajira ya mtoto. Ajira kuna kujiajiri au kufanya nini?
Kuajiriwa.
Kuajiriwa. Lakini zote tunazungumzia ni ajira, haki za watoto wanaotumikishwa. Ndio maana tunaangalia hivi, tumeangalia wajibu, tumeona haki za watoto kwamba wanatakiwa kuishi, watengenezewe mazingira mazuri waweze kuishi. Kwa hiyo sisi kama sheria, tuseme sheria kama sheria imeshaainisha. Hapa umebaki wajibu kwa watekelezaji. Inamaanisha nani watekelezaji? Ni jamii, wazazi, walezi na taasisi na serikali. Kuendelea kufanya nini? Kuitekeleza sheria hii. Na kwamba sasa wajibu mwingine uliobaki ni kutoa elimu. Kama watu wamepewa wajibu wa kwenda kutoa elimu kwa watu, kwa mfano ustawi wa jamii, maafisa ustawi wa jamii, au kama sisi tunasema wanasheria, sisi huwa tunakuwa tuna siku ya sheria nchini, wiki ile huwa tunapita mashuleni na kujaribu kueleza mambo mbalimbali yanayohusu sheria ili kuweza kutoa elimu kwa watu na jamii. Labda na labda wito mwingine kwa nyinyi kama wenye vyombo vya habari, unaona, waandishi wa habari, watangazaji, nyinyi mwenye vyombo, ni wajibu wenu kuandaa vipindi vilivyokuwa vipindi ambavyo ni vizuri, ambavyo vinaweza vikatoa elimu kwa watu tofauti kwenye jamii na wakaelewa maana ya vitu mbalimbali, sheria mbalimbali, kwamba ili jamii iweze kuishi kwanza imewekewa sheria, na sheria lazima zifanye nini? Zieleweke katika jamii. Kwa hiyo sasa ni wajibu wetu sisi kutoa elimu ili mtu akikutwa na hatia asiseme mimi nilikuwa sifanye nini? Sijua. Kutokujua sheria ni kosa pia. Jamii ipo mpaka ikutwe na tatizo ndio inaweza kasema ndio nikapate ushauri. Lakini hayupo mtu anaweza kasema jamani, mimi sikijui kitu fulani, au ngoja niende kwa mwanasheria nipate kujua kitu fulani, kabla hata tatizo halijafanya nini? Halijakukuta. Labda wanaogopa sisi tulivyoweka gharama ushauri kwamba ni kiasi fulani. Umeona? Ushauri ni kiasi fulani, kiasi fulani. Lakini sisi kama mawakili au ni wanasheria, kuna muda mwingine tunaangalia hali ya mtu anapokuja kutaka ushauri, sio kwamba tunampa ushauri hata kama hana pesa, tunaangalia, sio kwamba tumetanguliza pesa mbele, hapana.